Kuna watu wanawatetea. Yaani kwa mfano unaenda kwenye live ya mtu unasema huyo mtu sio mzuri, zaidi watu mnakuta mko watu zaidi ya 10 mnamwataki yule mtu sio mzuri, lakini mwenye live anamtetea, anasema huyu kijana wangu, huyu namjua, huyu hana shida. Hii kitu
Hiyo live ya hivyo utajua kabisa sio yetu. Ukishaona hivyo ondoka hapo.
inatufanya tunakuwa na question mark kwamba tunakususpect na wewe kwamba wewe kuna jambo lako na wewe unatupangia jinsi ya kutuchinja, tuna wasiwasi.
Nuruvazi yuko wapi?
Mimi nilisema
Nuruvazi yupo hapo? Kama Nuruvazi yupo hapo apande, tumweleze wazi.
Na nimeambiwa yuko hapa, nimemwona lakini.
Kasama wakati anapanda huyo bwana, mimi niongee kitu hapa. Nilisema kwamba kitu kimoja sasa hivi, yani kwamba tunapokuwa tumepanda sisi, kama ukilisikia jambo letu ambalo amelishikilia hapa Kakasama, na ukipanda kwenye live yangu mimi sitaki maneno mengi, ni lile lile tu. Yani ina maana kwamba yeye amechoka, mimi nimepanda, sisi wote ni neno letu na kauli mbiu yetu ni moja.
Mlengo mmoja, tuwe na mlengo wa kufanana.
Kwa hiyo mlengo mmoja, hakuna cha kupishana pishana. Kwa hiyo ukiona kwamba umepanda kwa Kasama vile vile, na ukipanda kwangu ni vile vile, moto ni ule ule. Hii season 2, hii season 2 tuangalie, lakini hii season 2 kama tulivyosema, mtu ana paralyze mwili mzima.
Hiyo sio bwana Zuu, nikusaishe kidogo. Sio season 2, hii ni finali. Hii ni finali.
Kwa kweli hii kama itafanikisha kweli hii. Maana tumeanza kuzigonga kwanza engo za kimataifa. Jamaa huyu ana akili sana basi. Alafu eti Babu Tale ndo anapewa ubunge, Babu Tale na Asha Baraka. Hebu angalieni eti Dogo Janja na Haji Manara.
Jamani, naomba kuchangia, naomba kuongea kidogo,
Okay, karibu.
naomba kidogo niongee. Asante. Habarini jamani, habari za jioni Watanzania wenzangu wa Tanganyika.
Salama tu.
Nimeona watu wanajaribu nimejaribu kuona watu wanajaribu kuongelea swala la Bongo Zozo. Hili limekaaje hili Bongo Zozo?
Bongo Zozo si alikuwa anatangaza utalii, ameamua kuacha kwa sababu wameuliwa wanafunzi wake wa mpira huko Arusha, wamepigwa wote humo kwenye kambi ya mpira. Sasa anajuta kwa nini wale sio waandamanaji, walikuwa ni wanafunzi wangu afu wameuliwa. Umeona vitu kama hivyo. Kaamua kuacha. Si alikuwa amepewa nini ya utalii.
Nuruvazi kapanda hapa bwana Sama, tumsikilize kwanza.
Nuruvazi tunataka tumwambie kitu kimoja.
Habari zenu kwanza.
Safi kabisa Nuruvazi.
Maana nimetoka jobu nimerudi hapa na fungua simu nakutana na message nyingi kwamba sijui nini imekaje.
Nakwambia Nuruvazi, malalamiko nilioletewa. Hey. Maana nilipo bana wewe Sama umepeleka mtu kule kuna matatizo yule. Sasa kuna kitu kimejitokeza Nuruvazi, kitu kimoja cha hatari sana na ambacho kinakuhusu mpaka wewe. Kuna akaunti sijui inapokea pesa pale kwako.
GoFund, yes, iko kwenye bio yangu.
Ile akaunti wameihaki huko nyumbani polisi.
Umeihaki?
Yaani hiyo mtu anayepeleka pesa mle wanamdukua. Wanaenda wanaangalia details zake zote. Umeona? Kuna jamaa mmoja alienda kupeleka hapo pesa, wakamtumia linki, sijui ni linki. Ile linki kajaribu kuifungua, kwanza kaihaki kwanza kabla hajaifungua. Akakuta mle mambo ya vikao wanajadili, mpaka wewe mwenyewe wanakujadili pamoja na kuwa uko nao, mpaka wewe.
Vikao kwenye nini? Vikao kwenye nini?
Hao wataalamu wa makompyuta utawaweza bana Nuruvazi. Subiri kwa sababu ngoja nimalizie alafu nitakuachia.
Kaka, kaka nisikilize. Ngoja kwanza, yani wakati unasema utaalamu wa kompyuta, mimi mwenyewe nimesoma information technology.
Nikishamaliza nitakuachia alafu nitakuja
Kwa hiyo yani wakati unapokuja kusema kwamba okay,
ngoja nikimaliza nitakuachia alafu utajibu, alafu nitakueleza nini kinachoendelea.
nyie mnaingiza kwenye mkenge mnafikiri. Ehe, tuendelee.
Hamna mkenge, hamna mkenge Nuruvazi, hamna mkenge. Mimi ninapokuambia ni 100% Na message nimetumiwa hapa, nimewasomea mpaka hapa baadhi, lakini kwa sababu mimi sio mtaalamu, sio msomi sana wa mambo hayo, ilibidi nimtumie mtaalamu wetu hapo Habil, nikamwambia hebu hii link vipi?
Okay, tuendelee na kesi.
Habil kaichukua ile linki akaihaki hiyo link waliomtumia Habil. Alivyoihaki kwa mambo yake ya kompyuta, sababu kasoma mambo yake ya Microsoft hayo, kaingia mpaka ndani, kakuta kuna vikao hivyo, sijui Miski Jaiva wanajadili mambo mengi tu ya kuhusu watu kukamatwa na nini, umeona wakikujadili mpaka wewe kwa voice. Sasa labda tumsubiri bwana huyu kaenda lunch, ana uwezo wa kuja kukupa evidence, labda unaweza yani kila kitu ameacha tu kuweka hapa hadharani, lakini angeweka hadharani kila kitu anacho. Kwa hiyo una watu waliokuzunguka sio wazuri. Kwa hiyo hiyo tu mimi nakupa hiyo details kwa sababu mimi sio mtaalamu. Nilijaribu kuipeleka kwa huyu bingwa wa Microsoft na bwana Philosophy, nikasema hebu angalia hiki kitu. Akasema wao wamenitumia link na mimi, kwa hiyo nimeihack, nimefanya vitu vyangu, nimeiona mpaka mimi wamenijadili mle, wamenijadili mimi, wanasema sasa huyu tumpe kesi gani huyu? Huyu tumpe kesi ya human traffic kwa sababu anafundishaga mambo ya safari. Mimi saizi natengenezewa kesi ya human traffic. Eti mimi nasafirishaga wanadamu. Sasa sijui nilishaenda na container huko anyway sijui. Lakini tumsubiri nani Abil anaweza akaja kwa kufafanulia vizuri mpaka hao watu anaweza akakuwekea na anaweza akakupa mpaka na voice zao.
Okay.
Hilo tu ni hilo tu, lakini sasa sijui sasa mimi sio mtaalamu, tutamsubiri atakwambia mwenyewe. Labda kama wewe mwenyewe una ufafanuzi zaidi unaweza ukaeleza na wewe.
Mnaweza mna nani mna
Mimi nimemaliza.
Okay, iko hivi. Iko hivi. Sijajua kwanza unaposema kuhaki, sijajua
Katumia Microsoft kaitaja jina la kizungu hapa, si nini nini. Lina jina moja hatari sana sijapata kulisikia. Anyway, wewe ongea ya kwako, akija naye atakuja, utakuja umsikilize.
okay, tusikie. Okay, iko hivi. Iko hivi. Iko hivi Sama, ngoja niwaambie kitu kimoja ambacho kwanza ifahamike kwanza, GoFund. Hiyo GoFund nilifungua nafikiri kwa nchi zetu za Afrika, nafikiri sijui haiwezekani kufungua kitu kama hicho. Na wale nishauri nifungue GoFund ni diasporas. Sijui unanisikia? Kutokana na kwamba walikuwa wanatuma pesa Tanzania haziendi. Kama unakumbuka mtandao wakati wameushut down.
Naelewa hata mimi.
Na ile GoFund mtu yote ambaye atakayeenda kuna nini? Kwa sababu kama kesi ndio hiyo, mimi nitaifungua hapa na mtaona kila kitu. Tena inaonyesha huyu amechanga, huyu amechanga, huyu amechanga na ni shilingi ngapi ipo. Uzuri kila mtu anayeingia pale ndani anaonekana. Mfano ukikliki wewe kama ambaye unataka kuchanga, unaona huyu amechanga, huyu amechanga na kiwango ambacho kiko pale. Sio, unanisikia? Kwa hiyo ile ni kitu ambayo iko wazi, sio mtu tu ambaye amefungua. Na kama hiyo ndio kesi, ile kitu na ile hapo mimi nitaifunga tu kwa sababu hakuna hata anayenilipa. I'm just doing this for, I mean, kwa Watanzania. Okay, mimi nilianza kusaidia watu Watanzania wenzangu kwa njia ya M-Pesa. Wale watu ambao wamekumbwa na majanga.
Mimi nakumbuka, tunakumbuka hapa.
Okay. Sawa. Okay, sawa, ndo naelezea. Tulia basi. Kuja kwenye GoFund ilikuja ni kama extra ili watu wa nje waweze kuchangia. Sijui unanisikia? Ile hapo niliyoifungua ni ambaye anaweza ka login ni mimi. Na kuhusu kuhaki siwezi nikabisha kwamba kwa sababu kule ile GoFund mtu ili achangie lazima aingie kule ndani. Umenisikia? Afu inamletea option kama atachangia kupitia benki yake, kama atachangia kupitia nini. Kwa hiyo siwezi kunani kubisha. Ila ambaye anaweza akalogin ni mtu ambaye ameifungua, ambaye amefungua ni mimi hapa. Okay. Tamsubiri huyo nani huyo Habili aje aseme kama amesema kwamba na mimi nipo na mimi nipo huko ndani kwamba
Na wewe wanakudiscuss hao ulionao.
Na Kasama, Kasama, naomba niongee dakika moja tu.
yani subiri kwanza, bado sijamaliza Zuu.
Kasama.
Si ulikuwa hapa brother, ngoja nimalizie basi. Ngoja nimalizie. Ngoja nimalizie tu kitozi. Kwa sababu naona kama mambo yanakuwa mengi alafu vitu ni vya kitoto. Iko hivi. Mimi ni mpenda haki. Na Watu wengi sana wameni question kwa nini jana nilikopo na ruhusu watu fulani kujadili, kuwa huru kujadili. Kwenye mada mimi nasemaga hivi, mimi siwezi kuwa kama Sama na wala Sama hawezi kuwa kama mimi. Na kamwe hichi kitu kila mtu afahamu, na kamwe siwezi nikasapoti ubaya hata siku moja. Hata siku moja. Kwa hiyo yoyote atakayewaza kwamba jana nilikuwa natetea sijui mamluki na nini na nini na nini, it's okay. Lakini Nuruvazi, mimi kama Nuruvazi, mpaka nimefahamika kwamba ninapenda haki, kamwe haitakaitokea nibadilike hata siku moja. Hata siku moja, hata siku moja. That's it. Yaani naongea nikiwa niko very free, na ile app nani Abili akija nitampa hata password aingie kule ndani. Sio unanisikia? Kwa sababu vitu vingi, unajua kuna vitu vingi vinaweza vikazungumzwa afu mtu inawezekana haelewi hata nini anachozungumza.
Kaka Nuru, nikufahamishe, Habili hajasema kwamba wewe ndio una haki unafanya hivyo vitu, watu wamekuhaki, wewe haumo, yaani sio wewe unahusika.
Kwa hiyo hujanielewa basi, hujanielewa. Sasa
Hebu elewa hicho kipande kwanza, sio wewe ndio unahusika, hajakuhataki wewe.
hujanielewa kumbe na wewe basi. Ungenisikiliza basi nimalize basi.
Hapo mimi nakufahamisha tu kwanza ufahamu, hujatakiwa wewe, lakini watu waliokuwepo humo sio watu
Basi nisikilize basi. Mimi sijasema ameniataki. Kwani mimi nimesema ameniataki?
Mwache Nuru
wazuri,
Kwani mimi nimesema ameniataki?
amalizie na Scorpion, mwache Nuru.
Kwani mimi nimesema ameniataki?
Mimi hata amesikia, amenielewa mimi, amenielewa Nuru, anajibu kama alivyonielewa.
Kwani mimi nimesema ameniataki? Mbona una paniki? Sikilizeni. Kila mtu, kila Mtanzania yuko na machungu. Mimi mwenyewe nimepotelewa na ndugu zangu wengi. Sijui unanisikia? Kwa hiyo msipaniki, muwe normal tu. Sijui unanisikia? Hapa hakuna mamluki, hapa hakuna nani msaliti wala nini. Mimi ni Nuruvazi. Kwa hiyo ninachozungumza ni kwamba ningetamani sana Habili aje ili aweze kunielezea vizuri. Inawezekana pia nimesikiliza vibaya kutoka kwa watu. Mimi natumiwa message naambiwa kwamba Nuru kumbe ni mamluki. Nuru kumbe ni mamluki.
Hapana, hapana, wewe hujanielewa mimi nilivyosema.
Ndio naambiwa hivyo.
wabaya wiki nao hao wabaya.
Ngoja, hebu sikilizeni, sikilizeni kwanza.
Afu Sama mimi sijasema ni wewe.
Hebu sikilizeni kwanza niseme nilivyoongea mimi.
Mimi sijasema ni wewe.
Mimi nimeongea hivi. Kuna linki ambayo wanatumia hiyo si GoFund. Ile linki wakikutumia, ukiikliki wakiwa wanakutarget wewe, kwa mfano labda wananitaka mimi, wanajua za huyu wameiseti. Ukiikliki inaenda inapata details zako zote, WhatsApp una chat na nani, unafanya vipi, unafanya vipi. Sasa wamewatumia baadhi ya watu wawili, akiwemo Habil, ngoja basi, akiwemo Habil alipotumiwa,
Sama. Ngoja kwanza, ngoja kwa uzuri, ngoja naomba nishushe afu ni nani, kwa sababu hii simu ambayo umenipandisha ndio ambayo iko na hiyo nani, iko na hiyo app. Mimi nataka niwaoneshe kitu. Nipandishe kwenye simu nyingine hapa.
Before Nuruvazi hujashuka thamani kidogo kaka.
Yo.
Mimi kuna jambo nataka niweke sawa.
Yo.
Alosema aliuliza hilo swali, maana ni mimi ndo nimeuliza, cause nilikuwa sijamuelewa Bwana Sama alichokuwa anatuambia kuhusu watu hao kuhaki ile link na kuweza kufanya ujinga. Sawa? Sasa mimi ndo niliuliza swali kwenye comment section.
Jamani, kaka nani, nina ujumbe naomba niutoe nishuke.
Ngoja tumalize na Scorpion.
Nimefuatwa na watu, naondoka, nimekuja kusema dakika moja natoka mimi.
Dakika moja tu samani. Haya, karibu.
Nimefuatwa na watu wamesema wamekuja Dar kwenye maandamano, wamekwama, wamenipigia simu, yani mpaka nachoka, wanataka wananiomba niombeni dakika moja. Hawa ni binadamu, ni wenzetu. Nimechangisha pesa nilizochangisha nimezigawa, wao wako wanne, siwezi kuwakamilishia wote nauli. Ndugu zangu, una chochote nifate boksi, tuwape hawa vijana warudi walikotoka. Unajua kuna vijana wametoka wamekuja Dar kuandamana. Naombeni sana, wako sehemu wamehifadhiwa, wako wanne wanataka nauli. Mimi sina uwezo wa kuwapa wote nauli, ndio maana umeniona nimerudi hapa. Hii ni dharura, wameniomba, walikuwa hataki nije hapa, nimwambia sina pesa, wanazochanga watu siwezi, nimeshawagaia watu, hamna pesa. Jana nilichangiwa 250,000 zimekwisha, nimewapa watu wengine, nimewapa nauli wameenda shamba, wengine nimewapa si za nini. Naomba ndugu zangu, watu wanasikia mimi ndio nachangiwa, naomba ndugu.
Nani, wasikiza sister, waambie wanicheki nitawatumia nauli. Waambie wanicheki nitawatumia.
Okay, haya
Hiyo imeshaisha, waambie wanicheki nitawatumia nauli.
haya.
Sasa Sama, unanisikia?
nakusikia.
Ngoja niwaonyeshe kitu hapa. Ngoja nifungue hii hapo kwa sababu mwisho wa siku hata hela ambazo zinachangwa sio za kwangu, ni za watu na mpaka leo hamna hela ambayo imetolewa. Kwa hiyo kila kitu kinaonekana hapa. So ili kuweza kuwa open minded.
Huyo systematic sasa mimi siwezi kumwambia, labda mama mkwe mfanyie mpango huyo systematic eti anataka kupanda.
Subiri. Sama, nimepanda kwa ajili ya system. Hapa nimemtumia message ya mwisho, akizingua namtia block. Kwa sababu hapa juu kuna watu 700. Mtu unavyosema nipandishe, hautumi request, unaonwa wapi? Tuma request alafu mtu akuona kupandishe, lakini unamaliza comment hautumi request. Nani anakupandisha? Nani anakuona? Tuma hapo itakaa, hamna kujaa, we tuma, mtu anakuona.
Nani Sama?
Naam.
Hebu niweke nani, niweke screen kubwa.
Tayari.
So, unaona eh? Hii ndo app, hii ndo GoFund ambayo niandika kwa jina langu mimi. Sio, unanielewa eh? Nuru Masunga. Mtu ambaye anafungua GoFund. Yani
Na wewe ni Msukuma kumbe.
of course, mimi ni Msukuma, mtu wa Sengerema.
Yake nimelisikia jina la nyumbani kabisa.
Of course. Sasa nawaonyesha hii na inabidi nionyeshe sasa kwa sababu mwisho wa siku sasa mi sipendagi kona kona na ndivyo nilivyozaliwa. Sipendagi mambo ya kona kona. Si, unaona hii ndio ambayo nilifungua mimi. Na unaona kiwango cha hela ambacho kimekuwa raised ni dola, ni euro 870. Okay, iko hivi.
Yaani nadhani basi hapa nadhani mambo ya pesa ni ile linki ndio watu wanagombania ile linki ndio wameiseti.
Unapoingia no, sikiliza, ndo nataka ndo nataka nikuonyeshe, bado sijamaliza. Ukitaka kujua watu ambao wako huko ndani ambao wamechangia, mtu yote ambaye anakliki kwenye hii nani, kwenye hii linki, lazima itamuonesha list ya watu ambao wame donate. So unaona list ya watu hawa ni hao wote. Kuna mwingine ame donate
Sasa usiyasomeshe majina yao hapo mwisho na wenyewe waje wadakwe. Iweke kwa mbali.
hawawezi kutrack huku. Mimi nashangaa sana mnavyosema kwamba eti watu wamenani, hamna kitu kama hicho.
Hiyo ni kweli, hiyo ni kweli, hiyo ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa kwa sababu mimi vitu ninavyoambiwa ndio hivyo nilivyoviona. Sasa vitu huyo mazingaombwe gani hayo?
Sasa unasikia uwanja utakaoingia hivi majina msome kitu unachokiona ndio hichi hapa.
Wewe yani cha msingi wewe ni kitu kimoja. Mimi nimeshakuelewa.
Hakuna conversation yoyote, hakuna wala nini yoyote.
Nishakuelewa vizuri mno. Yaani cha msingi kuna watu pale uko nao kwenye live yako, wengine umewapa moderator, ni wakaangaji wazuri kweli kweli. Yaani wasonteaji wazuri, wanachomesha watu, watu wanakamatwa kweli kweli. Kwa hiyo ndio maana nini akipanda Abili atakuweka wazi. Sababu yeye ameingia hadi ndani, kakuta mpaka vikao vimekaliwa. Mpaka mimi nimejadiliwa eti nafundisha zile safari, eti wanataka kunitengenezea kesi ya human traffic. Na wewe wamekujadili kwa mujibu wa Nabil, wamekujadili, lakini wewe unaonekana ni mtu ambaye una misimamo. Wamekujadili na wako pale kwenye live yako wanakuchekea tu. Umeona?
Bro, Sama, ngoja nikwambie kitu.
Ndio maana
Sama, ngoja nikwambie kitu. Mimi watu ambao niko nao namjua kila mtu tabia yake. Namjua kila mtu tabia yake.
kwa kifupi yani hata haina mzozo.
In short,
Tusubiri tu ya Abili akija uone kama ni mazingaombwe au ni ukweli. Yani ni hicho tu.
Haina shida. Haina shida.
Kwa sababu yeye anasema alivyotumiwa tu ile linki akaihaki kwanza kuiangalia kabla haja nini, akaanza kuichokonoa.
Ila mimi ila mimi ili kuzuia, naomba ila mimi
Ila ametumia mfumo, katumia mfumo sio nini nini nini. Kuna maneno maneno kama yale ya lugha za Clubhouse kwa Kiingereza pale. But utakuja utayasikia.
Sama, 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 samahani, samahani, maana mimi ndo nimepanda kwa ajili hiyo, yani nimejaribu, yani kama nusu saa, dakika 40 sijui, nataka nijaribu, yani nilikuwa nataka niingie ili niongelee hilo swala, ndio maana nikasema, ndio maana nilikuwa natuma comment, alafu mtu alikuwa ananiambia, sio kwamba mimi nilikuwa natuma comment makusudi, comment zilikuwa hazionekani, alafu nilikuwa nashindwa kuomba request, ndio maana sio kwamba nimefanya makusudi mpaka mtu ataka kuniblock.
Kuna kalugha fulani ako kali. Okay, karibu.
Wewe sababu unanifahamu mimi. Anyway, so iko hivi. Kwanza hii issue mimi ndo ni mara, yani kwa kiasi kikubwa mimi ndo niliileta. Umeona? Shida ambayo ilikuwepo ni hivi.
Ni kweli.
Naomba nielezee vizuri. Nurufazi, nafikiri unanisikia vizuri. Swala la kwanza ambalo lina shida kubwa ni watu waliokuzunguka.
Jamani, mwekeni makopa kopa, watakata live bana. Maana sasa hizi da wakiona watu wengi tu wata nini. Unaona ya John asubuhi walipita nayo. Wekeni kopa kopa sasa wakati tunamsikiliza. Kopa kopa ziwe nyingi.
Asante.
Na vijifti gifti mwe mnaweka weka hiyo tuonekane ni watu sasa, sio tuonekane maroboti. Sio kwamba mkiweka hizo ndio nikanywe chai. Yani kufanya tu live ichangamke. Okay, endelea.
Okay. Okay. So Nuruvazi, shida, yani sio kwamba watu wanadhani labda kuna shida kwenye sijui linki yako ambayo wewe umeweka kwenye bio. Shida iliyopo, na hii nafikiri hata ukisoma kwenye comment watu wengi watakubaliana na mimi, kwenye ile live yako, na kuna wengine wamesema live nyingine ambazo unakuwa na yule dada kwanza Misty. Sasa sijui kuna watu wengine ambao watu wamewasema, ila binafsi nimemfuatilia yule Misty, sijui yule dada ni anafanya kazi usalama, ni TIS, intake yake ni 15 15 AFRC, alafu mkwaju 15 C, CRAC, kuna something around there. Kuna namna ambavyo mimi nimeweza kufanya utafiti wangu, yule dada ni TIS, umeelewa? Sasa mimi mpaka nimefika kwenye conclusion hii ni sababu moja. Mimi nishawahi kuwa kwenye conversation za design hizi nyuma huko, lakini sio za Tanzania, zilikuwa za nje. Ile ilinisaidia mimi kupata experience kipindi cha mambo ya vita ya Ukraine na Urusi na mambo ya Palestina na Israeli. So kuna kuwaga na spy ambao kazi yao ni kuhamisha reli, yani kuhamisha conversation, yani kama kuchange narrative kwamba kwanza, hatua ya kwanza, kwa sababu remember these people are intelligent officers. Hizi vitu wanasomea, wanachofanya wanamtafuta yule ambaye mwendesha mada, wanatengeneza naye ukaribu somehow, wanakuwa watu wema mwanzoni, wanakuingia na wewe wakishapata ile trust unaanza kuwapa umoderator. Na hii issue inayozungumzia ndiyo iliyokuwa inatokea tangu kwenye hayo mambo yao ya huko. They always always looking for that moderator. Lazima watafute ile na namna ya kuwa moderators ili waweze kucontrol narrative chini. Sasa kinachotokea na kesi iliyotokea kwako ni kwamba huyu Misty, whenever mtu akiwa anaongea, akiwa ni mtu anaongea, akitaka kwenda kwenye point ambayo itawasaidia kuwajulisha ukweli watu, utaona kuna vitu ambavyo you have to, yani ni lazima yani ufuatilie ndio utagundua anawahamisha watu kwenye reli, atamuingilia mtu, anaweza akajaribu kumdiscredit yule mchangiaji. Kwa mfano kama tunakupa mfano juzi jana, kati Habil anaongea, aliongelea issue ya Amnesty International. Sawa, angalia, ndo nakupa case study hii. Amnesty alivyoongelea issue ya Amnesty International, unajua alichosema? Akasema lakini kwa mimi ninavyofahamu Amnesty International inahudumia wafungwa. Umeelewa? So ile ni technique, ni tactic ambayo wanatumia. So wanakuwa kama anauliza swali lakini somehow wanatengeneza mazingira ya kumdiscredit yule mtu ili mradi watu wapoteze trust naye kwamba huyu mtu mbona kama kuna doubt nyingi zinatokea. Hizi mimi nakwambia these things ni intelligence officers wanatumia, na kuna training na kuna masomo ambayo yako design hii ya kucontrol narrative. These things vipo, vina exist na hao watu wapo. Na huo na hiyo issue, baada ya kuona hivyo mimi ndo nikamfuatilia yule, nimefanikiwa kugundua kwamba ni TIS officer. Kwa wewe pengine ulikuwa unafanya kwa moyo mkunjufu, wala hamna mtu ambaye yuko hapa na kusema kwamba wewe Nuruvazi wao watu ndio no. Wewe pengine unaweza usiwajue kwa sababu they are very smart hawa watu. Sio rahisi kumgundua kama mtu especially mtu mwenye moyo mkunjufu. Umeelewa? So yule dada ndo tatizo. Mimi pale nimefungua akaunti 5 jana. Zote nilikuwa najaribu kushout, nasema huyu dada ni hivi na hivi, nimemutiwa mara 5, lakini wewe huwezi kujua kwa sababu mimi tayari washanimute na huwezi kufuatilia, comment zilikuwa nyingi. Umeelewa? Na sio peke yangu, kuna watu wengi waulize hapa kwenye comment, waambie wata comment. Watu kibao walikuwa wana hii issue. Wanaingia wakisema vitu ambavyo ni tofauti wanakuwa muted, na yeye alikuwa moderator. Mbali na hapo, ngoja nimalize. Mbali na hapo, nishaikutana kwenye live nyingine, sio peke yangu, a lot of people kwenye live nyingine, ukiwa unaongea Somehow wanakumute, alafu wanakudiscredit, alafu baadaye anawapa chance watu wengine. Ikija zamu yako, point imepotea. Ukirudi kutaka kuongea, ukifika kwenye point anakumute, anakudiscredit, ikawa ndo kama loop fulani hivi. These things ndicho ambacho kimewakera watu mpaka wakakwambia bwana Nuruvazi, je, anahusika na huku, kwa nini anatetea? Na so mimi hata nilivyoileta hii topic huku nikasema possibly huyu mtu anafanya kwa moyo mkunjufu, lakini hajui watu wanaomzunguka. Na hiyo issue ni very very simple, ni kwamba wakiona sehemu mtu ambaye ana crowd lazima wamtumie these people, wamzunguke, watengeneze, waweze kudestroy narrative. Nafikiri hapo mtakuwa nimenielewa.
System, okay, nimekuelewa na si kitu kimoja kwanza hapa kieleweke wapendwa. Huyo mtu kuna mambo mawili. Mambo huyo dada ambaye mnamzungumzia. Kuna mambo mawili inawezekana yanamponza. Namba moja, kujifanya labda mjuaji, sio unanisikia? Kwa sababu nikiwaza kuhusu kuwa spy nimemfahamu.
Ngoja maana hata Abeli alivyomhaki akamkuta ni TIS nini sijui hiyo aliyosema huyu.
Ngoja kwanza.
Umesemaje nini ile jina?
Wanaitwa TIS, anaitwa TIS.
Ile TIS na yeye
Justice.
na Abeli alivyomhaki kamkuta ni TIS,
Mtu anasema hapa Nuru, sikiliza uambie unacho.
yule mist.
Nisikilizeni.
Kwa hiyo nataka utambae naye na hiyo.
Okay, Sama, unanisikia? Kama ameanza kuwa spy, basi ameanza hichi kipindi cha maandamano. Kwa sababu nimemfahamu tokea 2022. Unanisikia? Na yeye kuwa moderator kwenye live yangu ameanza kuwa toka kipindi nimefahamiana toka 2022. Hichi kitu kwanza niwaambieni. Sio unanisikia? Na ndio maana nilikuwa na bala, ndio maana nilikuwa simtetei wala siwezi kuwa upande wake. Kwa sababu ni sister ambaye namfahamu toka zamani. Kwa hiyo kama ameanza kuwa spy, inawezekana ameanza kuwa spy hivi recently. Ndio maana siwezi bisha.
Yes, na hilo swala maybe
Kwa hiyo
Hapo umenena bwana Nuru.
nakubaliana na wewe kwa sababu ya analipwa.
issue ya kusema kwamba sijui Nuru anatetea ni sister ambaye kuna watu wako pale kwenye live yangu moderator toka zamani.
Mimi namfahamu siku nyingi kwenye live zangu za safari, namjua alikuwa anakuja, ananijua mimi. Nilikuwa nampiga nyundo kweli kweli. Acha hapa kwenye mambo ya maandamano.
Yes, kwa hiyo yeah, sasa kitu ambacho nataka niwaambie watu hapa, kuniambia kwamba sikiliza uambiwe, sikiliza. Of course nasikiliza na wala sibishi, sijui unanisikia, lakini kuhusu kufahamiana na huyu sister, kuhusu kufahamiana na Smith, mimi nafahamiana toka zamani. Kwa hiyo kama ameanza kuwa kunispy sasa hivi, na mimi kuna baadhi ya marafiki nimesha
Mpaka wewe wamekupiga majungu.
Ona Nuruvazi, Nuruvazi,
Hey, ipo clip hiyo. Subiri akija Mabeli.
sawa, mimi nitataka nani aje tu aniambie na leo hii hapa nikishaongea na wewe mshikaji, hiyo hapo nitaifunga, haina shida, kwa sababu mtu anaweza kaifunga ni
let me ask, labda nikuulize.
Ni jana jamani,
mimi hapa.
Ona, what I'm asking ni kwamba
jana mimi kuna mtu.
Nani, samahani, kuna yule.
huyu dada.